Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kumgusia Zari ambavyo Zari Boss Lady alivyowachamba watoto wa Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema kwamba Zari alisema kwamba watoto wake wana utapiamlo. Kwamba watoto wa Mange Kimambi wamekondeana kama wana utapiamlo, hawali wakashiba, wanaishi maisha magumu Marekani, wanalala kwenye sehemu zile za kulala watoto, yani watu ambao hawana makazi, unajua zile. So Mange Kimambi aliongeaga mambo mengi sana kuhusiana na familia Zari, aliongea mambo mengi sana kuhusiana na familia ya Mange Kimambi, kwamba bwana, huko Marekani wale watu wanaishi maisha magumu sana, yani ni siri yao tu, lakini wanateseka, wanaishi maisha magumu mno. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana amempost hapa Kenzo akiwa anajifunza kuongea Kiswahili na ameshika maneno baadhi, maneno tofauti tofauti, na Mange Kimambi anasema kwamba yani kujifunza hivyo Kenzo ni anakuwa anamlipa, bila kumlipa hajifunzi. Unaona bwana, na anasema kushika maneno tu baadhi tayari imeshaenda kama dola 50. Tumsikilize hapo Kenzo akizungumza, alafu tuone kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kumgusia Zari the Boss Lady.
Nyumbani.
Sun.
Joa.
No, no, no.
That's what you want me to say it. Joa.
You are. Not Joa.
How does it?
You are.
Jua.
You. Do you also Kiana?
Wait, wait. I'm locked in.
Okay, you're locked in.
He's locked in his own.
Water.
Maji.
Yeah. Friend.
Rafiki.
Yes. Food.
Chakula.
Thank you very much.
Asante sana.
Good job. You're welcome.
Karibu.
My name is
Jina langu ni.
Jina langu ni. Good job. Goodbye.
Kwaheri.
Hello.
Mambo.
Cool.
Poa. I think that's all. Wait, no, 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 no.
Wait. I think I missed a few. Plane.
Oh, I know I'm pronouncing this wrong. It's Neje and Dege.
Ndege. Ndege, yeah.
Oh, so the N is like N, like N, Ndege.
Yeah, ndege. Ndege, ndege, yeah.
Ndege.
Money.
Pesa.
Oh, good job. Okay, you're gonna get your money.
Yes, sir. I'm gonna study the rest now.
Okay. Okay, thank you to V and Rotimi. My kids are now learning Swahili. You're gonna learn Swahili too.
I don't want to learn Swahili.
No, you're gonna learn Swahili too.
I have to read the book.
No.
You have to do it.
Well, you wanna go to Africa. You keep telling me you wanna go to Tanzania.
I know, but I don't want to.
Noah.
I want to.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mange Kimambi akaja akasema Kenzo anajifunza Kiswahili ila ndo anamlipa pesa kujifunza. Bila kulipwa hela hataki kujifunza. Hayo maneno machache na tuliojifunza hapo, nimemlipa dola 50. Watoto wangu hakuna nchi wananiomba niwapeleke kama Tanzania. Walinjoi sana mwaka 2015. Tatizo mama yao jasusi, nikienda watu watagawana viungo vyangu ya poti. Ndugu zangu wananiambia waende tu, hakuna mtu atajua wako Tanzania. Ila we naogopa wasije kukatwa masikio huko. Mbona mama yao nitapanda ndege mwenyewe nikajisalimishe. Huyu hapa anajiita P Cosmetics amekuja na kusema kwamba hakuna mtu mwembamba duniani, Kenzo akanenepa. Mange Kimambi akaja akajibu sasa kwa kusema kwamba siati yake Zari Boss Lady alimsimanga kwelikweli sana tu, akasema ako na malnutrition, manake utapiamlo. Nikamwambia Kenzo, unanitukanisha mama yako, nenepa kidogo aisee. Basi COVID ilivyokuja na yeye akawa anapita kwa friji anakula kweli kweli, wakanenepa wote na anti yake. Naona bwana kwamba wakanenepa wote pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari pia na yeye kwenye COVID pale alinenepa kweli kweli. Huyu akaja akasema hapo kwenye kunenepa wote na anti yako aisee, na anti yake aisee, mpuuzi sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba you just love Zari the Boss Lady. Anasema kwamba nyie wawili mnabidi muwe ma friend sasa for sure. Anasema kwamba I'm sure kabisa itakuwa ni kitu kizuri sana na itakuwa ni good friend couple. Anasema kwamba best enemies are always best friend. Mwingine pia akaja akasema kwamba kanenepa wote na anti yake.
Huyu akaja akasema kwamba this comment imenichekesha mwishoni ise. Kwamba bwana wakanenepa wote na anti yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari kaweka roho juu sana ise. Mwingine pia akaja akasema du, ila Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila kiutani utani unaweza kushangaa Buga akamuoa Mange Kimambi. Yaani hata Rushaina na Rubina walianzaga hivi hivi. Buga ni sharifu unajua, halafu ana kitabu chake hicho kimepigwa marufuku Saudia pamoja na Irani. Ukionekana nacho tu unanyongwa. Hicho Buga anacho. Akitaka mwanamke anakusomea ukurasa mmoja tu siku hiyo hiyo. Hulali aisee, kwamba siku hiyo usiku hulali, asubuhi unajipeleka mwenyewe na ndoa anatangaza juu. Nipo nimekaa pale. Naona bwana. So huyu hapa anasema Haji Manara ana kitabu chake hicho ambacho kimeshapigwa marufuku Saudia pamoja na Irani. Ukionekana nacho unanyongwa. Eti anakusomea tu mstari mmoja, kesho yake unajipeleka mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba isema Mange Kimambi una vituko, yani nimecheka balaa. Kwa hiyo wakaamua kunenepa wote. Anti ndo Zari au sio? Anasema kweli Mungu fundi aisee. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ujue wewe dada ni mkorofi sana. Nimejikuta nacheka hiyo kunenepa wote na anti yake. Kwa sababu kwamba anti yake da, ila shangazi mtu alisema kukaa ndani ndo kumemnenepesha, anakula muda wote afanye mazoezi. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi yeye na anti yake Zari. Akaja akasema Mange Kimambi mgomvi. Kwa sababu kwa Mira Mange eti wakanenepa wote na anti yake. Kwa sababu kwamba fara sana isiwe Mange Kimambi, nimecheka mpaka hoteli wakasema mteja akachanganyikiwa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi app imegoma kufunguka wiki nzima sasa, msaada please. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba una maneno sana isee mpale wangu wewe, kama mpenzi wako Haji Manara. Kwa sababu kwamba wewe chizi ujue. Kwa sababu kwamba hata wewe ulitutukania watoto wetu akina Tifa, ulitaka usijibiwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani Mange Kimambi wewe ni mkorofi sana ise, ila Mange Kimambi wewe umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba hii saundi ninayoisikia kwa watoto wetu huwa naisikiaga Google. Kwamba bwana mtoto anavyozungumza ni kama ambavyo anazungumzaga wale watu wa Google. Laga ni watu wa robot zile. Mwingine pia akaja akasema kanenepa sawa na anti yake Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema yani kama Mange Kimambi, kwa sababu kwamba kweli wakanenepa wote aisee. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi wewe unachekesha sana. Akaja akasema Mange Kimambi eti wakanenepa wote. Kwa sababu kwamba du mtoto amekuwa bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema katika vitu ulivyoposti vya maana hiki ni zaidi ya maana. Nimefurahi sana na nimependa sana. Mpe hai mtoto. Kwa sababu kwamba very nice, hilo unaweza leta mpare ambaye hajui Kiswahili. Kwamba very nice, hilo unaweza leta mpare ambaye hajui Kiswahili. Kenzo na Keno watajua Kiswahili na mpare atajua Kiingereza faster, win-win situation. Mwingine pia akaja akasema nimempenda Kenzo bure, ni bonge moja la handsome hello. Kwa sababu kwamba Diamond anavyokumind anaweza kukodi hata magaidi wawili wakuue wote, wawaue hao watoto wote. Anasema kwamba du Mange Kimambi mwaye usiwalete Tanzania.